Kwa hali ilivyofikia mpaka sasa hivi anaitisha mkutano anakuambia, jamani, nataka tuzungumze wote kwa pamoja kama Wakenya. Unajua yuko down, yani yuko cool, yani anawasikiliza, mnataka tufanye nini sasa tusolve matatizo. Lakini hivi vitu maamuzi unayofanya itakuwa ufanye before, kabla hawajafikia level hii. Tayari watu hawakuelewi, hata ukija na solution kwamba unasema mimi nataka tumalize, mnataka tufanye kitu gani? Tuje tudiscuss wote kama Wakenya kwamba tupunguze hiki tutoe hiki. It's too late. Kuna watu washapoteza maisha kwenye maandamano. Kuna watu wamevunjika miguu, au sio bwana? Okay, haya unataka utawagharamia au matibabu sijui na nini kama vile tunavyozungumza. Bobu hayo hawezi kurudi. Yaani mtu ukishampoteza kafariki, yani ndio mazima hiyo. Itabaki story. Unaolipa nini? Yaani unalipa nini zaidi? Yaani kuna kitu gani utaweza ukawapa afu wakarudisha ndugu yao waliofariki? So hivi kuna vitu vya kujifunza. Kuna indicator, yani kuna indication fulani ukiziona, yani ukiwa kama leader, kama kiongozi, lazima ushtuke. Huu upepo sio wa kawaida. Na Wakenya wamesimama kidete, hawataki kuelewa. Kuna watu wanavunjika pale, watu polisi walikuwa wanapiga risasi, nobody care, yani wanachukulia tu just like normal. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanaandamana, hata wale waliokuwa hawataki wanaungana kwa pamoja. Huwezi sasa jeshi nchi ni ya wananchi.